Shirika la Nyumba la Taifa NHC limesema katika mwaka wa fedha 2022/2023 litatumia shilingi bilioni 413.7 katika kutekeleza miradi mbalimbali kama vile kutekeleza mpango wa ujenzi wa nyumba 5,000 za gharama ya kati chini ujulikanayo kama Samia Housing Scheme, kukamilisha ujenzi wa mradi wa Morocco Square na utekelezaji wa sera ya ubia itakayoruhusu sekta binafsi kushiriki katika uendelezaji wa maeneo ya shirika. Akizungumza jijini Dodoma, meneja habari na uhusiano kutoka Shirika la Nyumba la Taifa NHC, Muungano Saguya, wakati akielezea utekelezaji wa shughuli za shirika hilo na mwelekeo wa utekelezaji kwa mwaka wa fedha 2022/2023, ametaja miradi mingine ya ujenzi wa majengo ya biashara katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo Bukoba, Mwanza, Dodoma, Kahama, Morogoro, Masasi pamoja na Lindi.
Tunaenda kutekeleza mpango mkubwa wa ujenzi wa nyumba 5,000. Nyumba hizi 5,000 za gharama ya kati chini unajulikana kwa umaarufu kwamba ni mradi wa Samia Housing Scheme, yani SHS. Huo ni mradi ambao unaenda kujenga nyumba hizo 5,000 katika maeneo mbalimbali nchini, lakini kipekee mkoa wa Dar es Salaam utaweza kupata 50% ya nyumba hizo 5,000 zinaenda kujengwa katika jiji la Dar es Salaam. 30% tunaenda kuzijenga katika mikoa mbalimbali na 20% tunajenga katika mkoa wa Dodoma.
Akizungumzia kuhusu manufaa ya mradi wa ujenzi wa nyumba, amesema miradi hiyo itatoa ajira kwa Watanzania zipatazo 26,400, kukuza mapato ya serikali na kukuza sekta ya fedha kupitia mikopo ya nyumba, watengenezaji, wauzaji na wakandarasi, pamoja na kuongeza maisha bora kwa wananchi.
Lakini kwa kufanya haya yote niliyosema, tunaenda kukuza mapato ya serikali. Tukichukulia mradi wa Samia Housing Scheme wa nyumba 5,000, tunatarajia kwamba utatengeneza mapato ya kodi mbalimbali za serikali zipatazo shilingi bilioni 50. Hayo ni mauzo ya nyumba. Ukifanya mauzo ya nyumba tu pale kuna mambo mengi, bilioni 50. Lakini bilioni 10 zitatokana na ununuzi wa vifaa vya ujenzi. Unaponunua kule, serikali nayo inapata fedha zake. Tukizungumzia Pay as you earn, nadhani mnafahamu mradi ule unaenda kuchangia shilingi bilioni 17.8. Tukizungumzia kodi ya majengo, yani property tax, mradi huo unaenda kuchangia shilingi milioni 55.
Aidha, Saguya amesema shirika linadai wadaiwa sugu kiasi cha shilingi bilioni 26, ambapo kati ya hizo bilioni 6 zitafutwa kutokana na baadhi ya wadaiwa kufariki na makampuni mengine kutokuendelea kufanya kazi.
Kwenye swala la ukusanyaji kodi nacho ni kipaumbele kikubwa kwa shirika. Tunaenda kukusanya kodi kwa sababu kodi ya nyumba kwa sasa inachangia karibu 80% ya mapato ya shirika. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni very sensitive, ni eneo ambalo mkurugenzi mkuu aliyeingia Bwana Mchechu amesisitiza kabisa manager yote wa mkoa ni lazima ahakikishe kwamba anasimamia rasilimali za shirika, rasilimali za nchi, kwa kuhakikisha kwamba yeyote aliyepata fursa ya kuwa mpangaji kwenye nyumba za shirika anakuwa mpangaji mwaminifu, na uaminifu huo unakuwepo kwa kulipa kodi tu. Vinginevyo inakuwa ni ngumu kuendelea kukaa kwenye zile nyumba kama aliyepata fursa ya kupanga kwenye nyumba hizi ambazo umesikia takriban 18,000, Watanzania wengine milioni karibu 50 sasa, au kwenye sensa ijayo inawezekana ikawa karibu milioni 60, hawana nyumba, hawajapata fursa ya kupanga nyumba. Sasa waliopata fursa ya kupanga nyumba za shirika la nyumba wajue kwamba sasa tunaenda kukusanya kodi hii si chini ya 100%. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja akalipa kodi inavyotakiwa. Lakini tunaenda kufanya kazi ya kutekeleza mpango wa miaka 5 matengenezo ya nyumba. Huu ni mpango ambao tulikuwa nao na tunaendelea nao, utaenda kuishia mwaka 2027.
Shirika la Nyumba la Taifa lilianzishwa mwaka 1962 kwa sheria namba 45 likiwa na jukumu la kuwezesha ujenzi wa nyumba na majengo mengine kwa matumizi mbalimbali hususan makazi, ofisi na biashara, likiwa na majukumu ya kutekeleza kwa kuzingatia mpango mkakati wa shirika wa miaka 10 2015, 2016, 2024 hadi 2025 ambao unalenga kusukuma mbele ujenzi wa nyumba zipatazo 10,000. Kutoka jijini Dodoma, Roda Simba, Tanga TV.